Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina, asante.
Mafura la furahisha na kutuliza hata malaika wanaimba siku zote wakisema siku zote bila mwisho. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
Wanao leo tunakusalimu, salamu mama. Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu. Sisi wanao leo
Sijawahi kuona wanawake ambao hawajui kupiga vigelegele kama leo. Vigelegele! Wanawake, wanaume nguruma tena, wanawake mwogopa. Mambo sawa sawa, tafadhali.
Ni nafasi tu.
Naomba niseme kwamba lengo letu lilikuwa ni kupeleka jimbo kuu la Dodoma tuwakabidhi kule, lakini sijui kwa nini wana hamu sana ya kupokea mama kabla ya muda wake. Kwa kuheshimu nia yao nzuri, ila tutapiga faini baadaye. Naomba wala jimbo Katoliki la Singida wote tuwe huku, jimbo la Dodoma wawe huku, tukiongozwa na brass band, afu baadaye tugawanyike, wa Dodoma wawe huku, Singida wawe huku.
Singida oye! Dodoma oye! Singida na Dodoma oye! Kwa namna hii Mama Maria anafurahi afurahi? Ana raha, ana raha. Sasa tunakwenda kufanya kwamba sisi tangu tumempokea jimbo la Singida, mama yetu alikuwa anatabasamu na kucheka.
Amina.
Sasa huko Dodoma akilia tu. Analia nini? Ndugu zangu, amina.
Amefika.
Ndugu zangu, tumefika hapa na washukuru sana, na tunamshukuru mama alikuwa anatuombea kabla ya mazoezi mengine yoyote yale. Tumshukuru Mungu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kutufikisha hapa na kwa ibada hii nzuri ambayo mwenyewe unatujalia ya kutukomaza katika imani, lakini zaidi ya yote mapenzi kwa mama yetu Bikira Maria, na kwa namna ya pekee mama yetu Bikira Maria wa Fatima. Endelea kutulinda na kutubariki, ukimkuza kila mmoja wetu, na kwa niaba ya wenzetu wengi katika jimbo letu kuu la Dodoma, Singida na Kondoa. Unapoendelea kutubariki Mwenyezi Mungu, kama vile mama yetu alivyokuwa mdhaifu, lakini yeye hana dhambi. Sisi ni wadhambi, sisi ni wadhaifu, lakini unatutumia. Tunakuomba utuhurumie na kututakasa Mwenyezi Mungu, tukisema Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Na kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mwenyezi Mungu sasa ubariki hili kusanyiko ili yale yote tunayafanya sasa yaendelee kukutukuza kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Nipende kuchukua nafasi kwa heshima na taadhima kwa niaba ya Baba Askofu Edward Mapunda, kwa niaba ya Vika, mapadri, watawa, makatekista na jumuiya nzima ya waamini wa jimbo la Singida kuwasalimu tena nyote. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mheshimiwa Baba Vika General wa Jimbo Kuu la Dodoma, mapadri wenzangu wote mlioko hapa, watawa, waamini na kila mmoja kwa nafasi yake. Nipende kuchukua nafasi hii kusema kwamba tumekuwa na baraka nyingi sana ndani ya jimbo la Singida tangu tarehe 4 ambapo tulimpokea Mama Bikira Maria wa Fatima, na kwa namna ya pekee amezunguka maeneo mengi na katika mgawanyo wa dekania. Na hivi leo tumemaliza mzunguko wa dekania iliyoko kusini mwa jimbo la Singida, dekania Mtakatifu Gaspari, na tunakabidhi rasmi katika jimbo kuu la Dodoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa tunamkabidhi nani? Huyu ambaye tumefanya hii shangwe yote, huyu ambaye anatugusa wote, tunasherekea, tunasali, tunafanya ibada, ni nani? Ni mama yetu Bikira Maria. Tumshangilie jamani, ambaye ana majina mengi kabisa, ana majina mengi mengi: mama wa Mungu, mkingiwa dhambi ya asili, mama wa Wakristu, mama wa kila mtu anaweza kutaja. Tumsifu Yesu Kristo. Ana majina mengi na yote ni mazuri, yenye kufariji, yenye kutupatia moyo, ya kiibada na zaidi ya yote ya kimungu na ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunafurahi leo tunatumia jina kwa sababu alitokea Fatima, tunasema huyu ni Bikira Maria wa wapi jamani? Lakini leo hapa niwaambieni sasa hivi tunaye Bikira Maria wa Kintinku. Tumsifu. Na Kintinku hapa tumeungana wote tuweze kumpokea huyu mama. Ni Mama Bikira Maria wa Kintinku, baadaye alikuwa mama wa Singida, baadaye anaendelea kuwa mama wa wapi jamani? Wa Dodoma. Kila mahali anakubali jina kwa sababu ya uzuri na wema wake na ibada tunazozifanya kwa huyu mama. Kwa hiyo tunapokabidhi, ndugu zangu, tunaomba tuendelee sisi Singida kubaki naye moyoni kwetu, tubaki katika familia zetu na tuendelee ibada, tuendeleze ibada na heshima kwa mama. Na baadaye nyinyi ndugu zetu wa Dodoma, endelezeni hivyo hivyo kwa moyo na kwa nguvu zote, ili hii ibada ya huyu mama iendelee ulimwengu mzima. Tuendelee kumtukuza, tuendelee kumsifu, tuendelee kumtetea na tuendelee kusema kwamba yeye ni mama wa Mungu, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili na mama aliyepalizwa mbinguni kama sikukuu tunayokwendea Jumapili ijayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hapa tupo parokia ya Kintinku, parokia ambayo imepakana kabisa na parokia ya Bahi, lakini vile vile parokia inayopakana na jimbo kuu la Dodoma. Tunapenda kuchukua nafasi hii sasa kuwakabidhi mama yetu wa Fatima. Lakini kabla hatujawakabidhi, tunaona wivu, sisi tubaki naye turudi naye jamani, Baba Vika, uko tayari kabisa?
Ah, wapi?
Na kwa kuwa wote tunapenda sisi, kabla ya kukabidhi rasmi, naomba jamani, kila mmoja aweke nia yake binafsi ya kumkimbilia huyu mama, na unaona kila mtu anapenda amguse pale, lakini tunataka atuguse na yeye moyoni mwetu. Tusali Salamu Maria 5, na baada ya hapo, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Baba Askofu, basi tutakabidhi rasmi jimbo la Dodoma. Mama yetu, upende kuingia ndani ya mioyo yetu, tuguse, utuponye, na wewe upeleke maombi yetu kwa mwanao. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ndugu zangu, kwa niaba ya Jimbo Katoliki Singida na kwa namna ya pekee kwa niaba ya Baba Paroko ndugu yangu Dismas Njoka, mapadri wa hapa na waamini wote wa Kintinku ambao mmekuwa wenyeji wetu, tukiwashukuru sana. Napenda nichukue nafasi hii kukabidhi rasmi sanamu hii ya mama yetu ambayo sisi hatuabudu wala kuishia kwenye sanamu, bali tunakwenda zaidi kiroho, kukabidhi rasmi kwa Jimbo Kuu la Dodoma. Na Baba Vika, napenda upokee kwa kukushika mkono. Asante.
Sio mgeni, ni nyumba zake zote, si ndio?
Ndio.
Tunaamini na kule Dodoma mapadi wapo wengi sana, watawa kwa waumini, na kule nadhani ataendelea kufurahi, hataweza kutoka chozi hata siku moja. Kwa hiyo ndio makuzi ya imani yetu. Hivi ni vielelezo vya vitu vinavyokuwa vizito sana vinavyotawala imani yetu. Bikira Maria, bila ya kuwa na imani kwa Bikira Maria, basi imani yako haina maana. Si alisema vizazi vyote watanifanya nini? Wataniita mwenye heri. Asiyekuwa na mama Bikira Maria kama katika imani yake, basi ni yatima, si ndio? Na huyu atapata shida tu katika maisha yake ya imani. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa moyo mweupe, mtuombee na sisi tukaselemke na mama, basi tutaendelea kupasiana Kondoa mpaka Arusha, lakini ni kitu kimoja, kanisa moja, mama mmoja, si ndio?
Ndio.
Basi hongereni sana, tunawashukuruni.
Asante.